Wasallam anasema walam yakunu amalu min shay, wasingelikuwa wao wametenda jambo lolote wao la kuwapa wao nafuu. Yaani kufanya hivyo kusingelisababisha wao wakajiona kwamba kwa wao kufanya hivyo basi ni jambo ambalo ni rahisi mno kulikoni, ni jambo ambalo kwao ni jepesi mno kulikoni kwenda kutoswa katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo Mtume anasema kwamba wasingelikuwa wamefanya jambo lolote. Waqala sallallahu alayhi wasallam, lakini vile vile amesema mtukufu wa daraja Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, la atiyanna ala alqadhi, wallahi wallahi, zitamfikia zama qadhi aladlu, qadhi ambaye ni mwadilifu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, yatamanna annahu lam yaqdi baina ithnaini fi tamrat qat, yani ni bora yeye mtu huyo asingelikuwa ametoa hukumu kati ya watu wawili juu ya tende ambayo waliozozania ile tende, halafu akatoa hukumu huyu ambaye aliyepatia akampa hivi na huyu ambaye aliyepatia akampa hivi, yani akampa hukumu ya hivi na huyu akampa hukumu ya hivi. Yani atatamani siku ya Kiyama, laiti kama angelikuwa hakutoa hukumu, hata hukumu ile kama ilingelikuwa ni juu ya tende ambayo watu waliozozania. Sasa je, wewe unatoa hukumu kadhi wewe juu ya ndoa, na hukumu ile uliyotoa ni batili, na hukumu ile uliyotoa ni batili. Kadhi wewe unatoa hukumu juu ya mirathi, na mirathi ile hukumu ile uliyotoa ni batili. Vipi wewe kadhi unatoa hukumu katika masala mbalimbali, kumbe hukumu ile ni batili? Sasa kama huyu ni kadhi mwadilifu, atakapokuwa ameona adhaba, atakapokuwa ameona hali siku ya Kiyama itakavyokuwa, lakini imamu huyu kadhi huyu ni mwadilifu, lakini kwa tisho na hali ambavyo itakavyokuwa, atatamani kadhi huyu mwadilifu kwamba asingelitoa hukumu hata kwa watu wawili, kwamba huenda Mungu akanidodosa juu ya jambo hili niliyotolea hukumu, na ikawa ndiyo sababu ya mimi kudodoswa huko, nikashindwa kutoa majibu ambayo yaliyokuwa ya kisawasawa. Kadhi atatamani asingelitoa hukumu, ambaye kadhi huyo ni kadhi ambaye ni mwadilifu. Sasa sikuambii wewe kadhi ambaye sio mwadilifu, sikuambii wewe kadhi ambaye unatoa hukumu zako za batil, sikuambii wewe kadhi ambaye unapendelea wewe katika ukadhi wako watu fulani fulani, sikuambii wewe kadhi ambaye unapenda bahsha bahsha, wewe ni mtu wa bahsha tu. Mtu akija na kesi yake kwako wewe kadhi, mpaka atangulize bahasha. Sasa wewe utakuwa na hali gani siku ya Kiyama? Utakuwa na hali gani? Kwa hiyo Ni kuomba sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe makadhi waadilifu, tuwe maamiri waadilifu, tuwe maamiri waadilifu. Nadhani waqala sallallahu alayhi wasallam, lakini vile vile akasema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma min amiri ashara, hakuwa kiongozi wa watu 10 ambao watu 10 hao anawaongoza, ima ndani ya nyumba ukawa na familia ya watu 10 unawaongoza, au katika msikiti wako huko uliko ukiwa unawaongoza watu 10 ndio walioko katika msikiti wako, au katika soko lako unawaongoza watu 10, au mahala popote unafanya uongozi ukawa wewe unawaongoza watu 10. Illa yu'ta bihi yawma alqiyama, isipokuwa mtu huyo ataletwa siku ya Kiyama na uongozi wake aliopewa na Mwenyezi Mungu, maghlulatun yadu, hali ya kuwa mikono yake itakuwa imefungwa, ila unuqi, katika shingo lake, imma atlaqahu adlu, imma ule uongozi wake, ule uamiri wake ule, kwa yeye kuwa amiri, basi ima uadilifu wake umkomboe kwa yeye kufanya uadilifu kwa watu hao 10, akawa anawafanyia uadilifu. Ubiqahu jauru, au umuangamize, au imuangamize dhulma yake aliyokuwa akiwafanyia dhulma hao 10 ambao wanaokuwa yeye anawaongoza. Subhanallah. Hebu angalia mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hakuwa kiongozi yoyote anayewaongoza watu 10 kisha yule kiongozi yule anayewaongoza watu 10, mtu yule akawa hakuwafanyia uadilifu wale anaowaongoza, anawafanyia dhulma wale anaowaongoza. Ni watu 10 tu ndio anayewaongoza, anawafanyia dhulma. Ima kama alikuwa anawafanyia yeye uadilifu wale watu 10, basi ule uadilifu wake yeye siku ya Kiyama utakuja kumkomboa aokoke na adhaba ya Mungu. Au akawa anawafanyia dhulma ule, kwa kule kuwafanyia dhulma wale ambao anawaongoza, basi ile jeuri yake ya kuwafika mahala anawafanyia dhulma wale anaowaongoza utamuangamiza. Hebu ndugu yangu, wewe kiongozi mahala ulipo, imamu wa msikiti, Shekhe wa kata, shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa. Hebu tuikae tujiulize, hizi nafasi zetu tulizozipata hizi toka Mungu ameumba dunia na akaipamba kwa vitu ambavyo vilivyomo katika dunia, ni viongozi wangapi wamepita? Ni nafasi ngapi zimepita katika uongozi? Na wewe hiyo nafasi yako ulionayo ya uimamu, kaa ujiulize, ni maimamu wangapi wamepita? Mungu kawachukua, Mungu kawahamisha katika nyadhifa zao. Wengine bado wako nyazifa zao, lakini ni wagonjwa. Hata kusema maskini ya Mungu hawezi kusema, ni wa kesho na kesho kutwa. Nafasi zao zimekuja zikachukuliwa na watu wengine, za uimamu, za ushehe wa mkoa, za ushehe wa mtaa, za ushehe wa wilaya. Na huenda nafasi zao hizo hawakuzitendea haki, walikuwa ni watu ambao ni wenye dhulma, waonevu. Nafasi ya huyu anampa huyu, haki ya huyu anampa huyu, kwa sababu yeye wakati huo ndiyo imamu, yeye wakati huo ndiyo shekhe wa kata. Inafikia mahala kiongozi huyo mpaka anahongwa ndiyo anatenda haki, mpaka anapewa bahshishi ndiyo anatoa haki. Wengine inafikiwa mahala mpaka wanapewa rushwa ya ngono. Amekuja mwanamama analalamika mbele yake, ameonewa, amedhulumiwa. Wewe kiongozi, wewe unamuomba rushwa mama huyu ili umtendee haki, utembee naye. Lakini kuna wengine maskini ya Mungu, hao wanaokuja kwa hao maimamu, hao mashehe wa kata, hao mashehe wa wilaya, hao mashehe wa mikoa, kula kwao maskini ya Mungu ni shida. Riziki zao kuzipata